Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Juni 28 mwaka 2019. MCL Matukio inakuletea muktasari wa habari kubwa zilizojiri hii leo. Mimi ni Alex Malanga, karibu. Rais wa Tanzania John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa jukwaa la wabunge la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC Veronica Nataniel Macamo Dihova. Mkutano huo umefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa pia na Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro na Katibu wa Jukwaa la Wabunge la SADC Boemo Sekgoma. Dihova ambaye pia ni Spika wa Bunge la Msumbiji amewasilisha salamu za Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi pamoja na salamu za maspika wa SADC. Mwenyekiti huyo ameeleza Msumbiji na nchi nyingine za Afrika zinatambua mchango uliotolewa na Tanzania katika ukombozi wa mataifa mengi ya Afrika na uanzishaji wa nchi za mstari wa mbele na SADC. Shirika la ndege la Tanzania ATCL leo Ijumaa Juni 28 limezindua rasmi safari zake za kwenda Johannesburg nchini Afrika Kusini kupitia ndege ya Airbus 220-300 imeondoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere saa 4:30 asubuhi na kutarajiwa kutua katika uwanja wa kimataifa wa OR Tambo saa 6 na dakika 45 mchana. Akiongea na waandishi wa habari kabla ya ndege kuanza safari, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Elias Kwandikwa amesema lengo la kuanzishwa kwa safari hii ni kupunguza muda wa safari, kwani abiria walikuwa wanaunganisha ndege ili kufika Afrika Kusini.
Mimi kwanza nianze kumshukuru sana Mungu kwamba shirika letu sasa limepanga na liko vizuri na tunaendelea vizuri, na leo tutafanya safari ya kuzindua safari yetu ya kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Johannesburg, na niseme kwamba tumerudi kwa sababu hapo nyuma tumekuwa na safari kama hizi, tumefanya biashara, lakini muone kabisa kwamba sasa tumejipanga kuanza tena upya. Na safari yetu leo iko na umuhimu mkubwa. Siku ya leo kwa kweli lazima tuikumbuke kwamba ni muhimu kwamba tunaonyesha kwamba tunaanza kwenda Johannesburg, lakini pia tutaenda maeneo mengine na tutaendelea kutanua zaidi huduma hizi, kwa sababu kwetu sisi usafiri wa anga ni muhimu sana, hasa tunavyoelekea kwenye uchumi wa kati. Tunasema tutakwenda kwenye uchumi wa viwanda, lazima miundombinu hii iweze kuwa wezeshi kufanya sasa tukimbie kwenda kwenye hatua ambayo tunakwenda. Kwa hiyo tutazindua safari yetu muhimu, na ninaamini kwamba Watanzania wataanza sasa kufaidi kwa kiasi kikubwa matunda ya jukumu ambalo wako la kulipa kodi, unaona. Kwa hiyo tutafupisha muda ambao wasafiri walikuwa wanautumia kuzunguka, wanalazimika wengine kupitia Nairobi, kupitia Ethiopia ndio wanaenda Afrika Kusini. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kwenye safari hii tunajiimarisha ili tuweze sasa kuona kwamba watu wengi waweze kuja.
Mbunge wa Nzega Mjini kupitia tiketi ya CCM Hussein Bashe amesema ipo siku atawataja wabaya wake ambao wanataka kumfanya aonekane Chama cha Mapinduzi CCM sio chama sahihi kwake, huku akisisitiza bado yupo sana ndani ya chama hicho tawala nchini Tanzania. Jana katika mtandao wa Twitter kuliibuka taharuki baada ya ukurasa wa mbunge wa Kigoma Mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuonekana ukitoa baadhi ya matamko ambayo baadaye yalikanushwa na viongozi wa ACT Wazalendo pamoja na Zitto Kabwe mwenyewe. Katika jumbe hizo ambazo baadaye zilibainika sio matamko ya Zitto Kabwe, zilimtaja Bashe na mbunge wa Mtama kupitia tiketi ya CCM Nape Nnauye, zikiwahusisha na wao kujiunga na chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Kesi inayowakabili aliyekuwa makamu wa rais wa kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia Deogratius Mwanyika na wenzake imeshindwa kuletwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam nchini Tanzania kutokana na upungufu wa maofisa wa gereza la Segerea. Wakili wa serikali Elia Atanas amedai mahakamani hapo kuwa shauri lilikuja kwa ajili ya kutajwa, lakini washtakiwa hawakufika kutokana na baadhi ya askari wa gereza la Segerea kwenda kwenye mafunzo Na kusababisha uhaba wa askari. Hakimu mfawizi wa mahakama hiyo Kelvin Mhina amesema kutokana na upungufu wa askari wa magereza kutowaleta washtakiwa hao, ameahirisha shauri hilo hadi Julai 8, 2019 litakapotajwa tena. Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala ya magazeti Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.